Hello. How are you guys? This is Ikuweikuwe Updates. Na kama mbaya mbaya. Leo ndo ile siku nataka kuambia story juu ya accident ile ili happen pale Sibembe karibu na hiyo power station. So jana kumekuwa na accident. Leo ni
It is an unfortunate one, but we should learn.
19th January 2020.
This is Ikuweikuwe Updates. Kama mbaya mbaya.
19th January 2020, 2020, 2025. Ni 19th January 2025 na jana kulikuwa na accident pale Sibembe karibu hapo kwa power station, na actually iko karibu pale na ile duka ya hao majamaa walikuwa wanafanya kazi. Kulikuwa na garage hapo, lakini nafikiri ilifungwa. Yeah. And the accident happened while I was in this Kabula. Sasa niko Kabula. I'm reporting from Kabula. Nilikuwa hapa na nikapata hiyo report. And yeah, shortly after my phone went off juu ya battery. So sikuwa nimebeba power bank nini. So and there was some work here, so I just decided to chill. But I was told that wasee wamekufa wote then vitu kama hizo. So I decided to wait for mama to bring me the power bank. So akaniletea na nika charge simu and then, yeah, of course I went back on. That's when I saw numerous tried calling, and therefore I decided to call a few of them. And from the description I got about a Land Rover that had George Mazubre in. So I thought, okay, fine, hao ni watu yangu, acha niwapigie. Nikapigia George Mazubre, hakuchukua. Right? Then I called the second person who is actually the owner of the Land Rover yenye mimi nilikuwa na suspect, hata sikujua kuwa ni yeye amepata accident, but I knew if there's a white Land Rover, there's only one Land Rover yenye mimi najua hii town yenye mimi naweza taka kujua mwenyewe anaendeleaje. Hao wengine wa Land Rover za white siwajuangi ni kina nani. Yeah. So I called him na ndio akaconfirm kweli kuwa amepata accident na akaniambia vile ilikuwa. Shortly after, another blogger called me. Actually, had also tried calling me, so I called him back, Deo. So Deo akanishow hivyo vile kulikuwa, and it ran it hiyo story iliingiana na story ya Jevons. So that is what I published. And in my publication, I think something that ilikasirisha wa Safaricom ndio wananipigia pigia masimu za kiupuzi ni ati niliandika alikuwa reckless. Let me tell you guys, you want me to qualify the use of the word reckless, I will qualify in this clip. So
The Land Rover, there was Land Rover hiyo ya Jevons, ilikuwa inatoka side za Kabula, which is side za Mumias, heading towards town. And there was this rider who was now also with his two passengers, wanatoka town wanaelekea side za Mumias huko. Now wakifika pale karibu Sibembe hapo kwa power line hapo karibu hapo just before the power station, there was a matatu in front of them. So I think he tried to overtake the matatu, which is said to have been stationed, or rather alikuwa amesimama kubeba watu. Yeah. So hapo ndio huyu jamaa alitokea mara moja kwa lane, na because these guys were driving towards Bungoma, wakaona jamaa ametokea pande, anachomokea pande ya right hivi, wakaamua kuswerve to the left. The driver decided to swerve to the left ku avoid kumgonga. Sasa unajua anatoka kwa barabara, so akitoka kwa barabara, unfortunately the guy who was doing the pikipiki had also realized his mistake, so he could not go back to his lane kwa sababu sasa gari iko hapa, matatu iko hapa to the left side, so he decided to go to the far right, atoke kwa barabara. Sasa ndio walikutania huko, ndo aligongwa na kanini. Now listen guys, the use of the word reckless, I'm sorry to the family and I'm sorry to those who have lost friends, relatives and colleagues alike, but this is the bitter truth. Traffic rules zinasema as you drive, as you ride behind any moving object in front of you, any other road user in front of you, you must be within a safe distance. Safe distance means you should be able to brake before ifikie.
Hata kama mnaenda speed gani, juu pia hata brake ataenda na motion kidogo. So we should be able to brake before mfikie, and that is what mistake yenyewe alifanya. Yeye angekuwa tu at a distance, hata angejaribu kuingia hivi na aone kuna gari, angerudi tu. But sasa yeye alikuja akaifikia kwenyewe ndiye akaingia. So hakuwa na time ya kuturn, kurudi kwa lane yake ya left, you know. So number two, hakuwa hata na helmet. Angekuwa na helmet, kichwa yake ingecrashiwa, you understand? And number three, hata hao passengers wake, number one, kwanza hafai wakuwa wawili, nafaa pikipiki inabeba passenger mmoja, but you know, because of the hard economic times, I'm not even blaming him for that. But hiyo tu ya kutoka kwa lane yake bila kuangalia, we have to be careful at all times. I'm not happy to have lost another human being, you know. It is not good to lose people like that. But then we should also use such scenes, or rather scenarios, to learn mistakes za wengine so that we don't do the same mistakes. So this is after wale wasee wa Safaricom walianza kunipiga makelele, then I discovered, okay, oh, kumbe huyu jamaa anafanya Safaricom. And now my findings are the guy was the manager wa Safaricom branch ya Mumias. And again, the same guy, it is not the first time amekuwa involved in a bad accident. Unfortunately, this one has ended him. But then there was still another accident yenye ilifanyika last year huko Mumias huko, which aliingia tu kwa barabara without looking, you know, checking whether there's an oncoming vehicle or, you know, or not. So this is something that we should learn from. This is an incident. It is an unfortunate one, but we should learn. Wasee wa boda boda sana sana, let us learn. All road users, let us be careful, let us be cautious of other road users, because you cannot tell me ati yeye peke yake, yeye of course alipoteza maisha, wenzake ona vile wamevunjika, wamevunjika bones all over, they are at Life Care, they are fighting for their lives, not Life Care, sorry, at Hopkins, they are fighting for their lives. Still, the vehicle ya Jevons imeharibika vibaya sana, you know. So it is not a loss to one person alone. Hii carelessness, this recklessness, we must try as much as we can to avoid it, right? Right. So by that, I would like to say pole sana to the family of Rogers Tekei. I would like to say sorry to, pole to the Safaricom fraternity, vile vile my friends and other relatives to him. Poleni sana. This is Ikuweikuwe Updates, na huyu ni Edu Simiyu, ama ukipenda Edward Wamalwa Simiyu. Kama mbaya, mbaya.
This is Ikuweikuwe Updates. Kama mbaya, mbaya.
Na ikuwe ikue.